Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tutakuwa pamoja katika hii darsa fupi, tutazungumzia insha Allah tafsiri ya Suratu An-Naba, tafsiri ya Quran. Kwa nini tunazungumzia tafsiri ya Quran? Allah anasema subhanahu wa ta'ala kuwaelekezea wale ambao wamekufuru, anasema afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha, vipi hawa hawaitafakari Quran ama mioyo yao imepigwa kufuli? Mioyo yao imepigwa kufuli, hawaitafakari, hawaizingatii Quran. Sababu ya Qurani kushushwa ni kwa ajili ya mazingatio, tadabbur, yattaidha almar, kwa sababu chunguza au fuatilia au sikiliza maneno yoyote ya mwanazuoni yoyote, abidi yoyote, zahidi yoyote, hakuna anayeweza kuathiri moyo wako kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, law anzalna hadha alquran ala jabalin, jabali ukubwa wake dhakhm, lakini Qur'ani lau ingeteremshwa kwa jabali ingevunjika na kuparaganyika. Vipi kipande cha moyo chako ambacho sumia alqalb litaqallubihi, leo muumini, kesho si muumini, leo imepambwa na shahawat, kesho mwenye kusimama na sala. Hii ndio hali ya moyo. Ikiwa yule ambaye Allah amemsamehe madhambi yake yote, ambaye amebashiriwa pepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwenye sujud alikuwa akisema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Lazima moyo hii isafishwe, na sabuni ya moyo ni Qur'an, utulivu wa moyo ni Qur'an, wala si kama wanavyodai kwamba chakula cha roho ni mziki. Mziki ni Qur'ani ya shetani. Huenda ukawa unasikia furaha, raha ukisikia mziki, lakini unajichimbia kaburi lako mwenyewe, mwisho wake ni dhiki, dhiki ya moyo. Lakini Allah anasema kwenye suratu Ar-Ra'd, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini na moyo wao hupatwa na tumanina, raha, sakina, bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Allah anasema kwenye suratu Az-Zumar, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Mola wako ameteremsha Qur'an, nazzala, Qur'an imeteremshwa tena katika sighatul mubalagha, sio hasan bal ahsan, ala wazni af'al, sigha ya mubalagha nzuri mno. Ahsan alhadithi, Allah nazzala ahsan alhadithi kitaban mutashabiha, zinafanana. Naam, Qur'an inafanana, na ndiyo maana Suratul Fatiha ikaitwa kuwa ni mama ya Qur'an. Kwa sababu gani? Sura 113 zote, muundo, muktadha, qisa, hikma, yote iko ndani ya Suratul Fatiha. Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim ametunga kitabu mujallad 2 kwa sababu ya aya tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mujallad 2 kwa sababu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndani ya iyyaka na'budu kuna faida nyingi, wa iyyaka nasta'in kuna faida nyingi. Ndiyo hii Qur'ani imekuja katika ufasaha. Allah amesema iyyaka, qaddama al-ma'mul ambaye ni maf'ul, anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Asili mimi namwabudu Allah, Allah anaabudiwa. Lakini mbona kwenye Qur'ani Allah hajasema namwabudu Mwenyezi Mungu? Amesema Allah anaabudiwa, kamtanguliza anayetendwa, maf'ulun bihi, ambayo ni dhamir munfasil iyyaka. Hii kwenye balagha ya Qur'ani inaonesha hakuna yoyote tunayemwabudu isipokuwa Allah. Lakini ukisema naabudu au namwabudu Mwenyezi Mungu, huenda ikaingia ihtimali, lakini ukitanguliza mtendo wa maf'ulun bihi hakuna ihtimali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini akakadimisha na'budu alafu mwishoni akasema nasta'in? Ametanguliza ibada kisha mwisho wake Akatanguliza, akaakhirisha utegemezi, kwako tunakuabudu na kwako tunakutegemea. Pia kuna faida hii, haiji utegemezi na tawakkul mpaka ije ibada kwanza. Hii yote ni fasaha na balagha ya Qur'an. Lakini vipi tunaifikisha? Sisi si Waarabu, hata Waarabu sasa hivi sio Waarabu. Waarabu kipindi cha Mtume walikuwa ni mafasaha, Qur'an ikishuka kwa lugha yao inafahamika, lakini Waarabu sasa hivi pia wanahitaji tafsiri. Ndio maana ikaja lisanul arab, mu'jam lughati hizi, kwa sababu ile ufasaha umeondoka. Lakini almuhim, Mwenyezi Mungu ameteremsha masimulizi mema mazuri, zote zinafanana, mathani zote zinafanana. Kisha akataja yenye kusisimua ngozi, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuanze inshallah kukaribisha kwa ufupi maana ya Suratul Naba. Tumeanza na Surat Amma kwa sababu ndio yenye kusomwa zaidi kwenye sala, na vijana wetu wengi wamehifadhi Surat Amma. Allah tupe tawfik. Inshallah atasoma aya moja moja shekhe wetu hapa inshallah. Naam,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
hasbuk. Amesoma aya sita za mwanzo. Surat Amma hii imegawanyika katika vigawanyo tofauti. Imegawanyika katika vigawanyo tofauti. Kuna muundo tofauti. Ameanza aya, subhanallah, ameanza na istifsar, suali, amma yatasaalun. Asili yake ni an na ma, na hii ni istifhamia, swali, kipi, kitu gani wanaulizana. Sura imeanza hivi, kitu gani wanaulizana. Hii inafidisha nini? Masikio yako unayatega kusikia inakuja nini baadaye. Na hii ndio balagha na fasaha ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anakutanabahisha, intabih, unataka kujua kitu gani walikuwa wakiulizana. Ani nabai al-azim. Naba ni habari, tena habari nzito. Walikuwa wakiulizana juu ya habari nzito. Habari gani hii? Anasema Imam Al-Mawardi kwenye tafsiri yake inayoitwa An-Nukat wal-Uyun. Hii tafsiri ya Imam Al-Mawardi amejaribu kukusanya aqwali za wanazuoni wa tafsiri. Amesema katika hii an-naba al-azim au alladhi hum fihi mukhtalifun ina maana nne. Walikuwa wanaulizana juu ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya Qur'ani, juu ya jambo la hisabu, juu ya jambo ya ufufuo siku ya mwisho. Wakawa wanapinga amma yatasaalun an an-naba al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Hii naba al-azim, hii habari iliyokuja nayo Qur'ani hii, pia wao wenyewe wamekhtalifiana. Wanasema wanazuoni tafsiri wote au karibia wote kwamba ikhtalafu ala sinfain au fariqain, wamekhtalifiana katika sinfu mbili. Faminhum man amana bihi wa minhum man kafar. Kuna wale ambao wameamini na kuna wale ambao wamekufuru. Wale waumini, alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Kuna tofauti gani baina yako wewe na asiyo kwa Muislamu kama hatuamini ghaib? Ghaib ndiyo jauhara, ndiyo fasl baina yako wewe na asiyo kwa Muislamu. Kisha akasema alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun. Imekuja waid, adhabu, maneno makali. Kalla, hakika watatambua.
Hakika watafahamu. Thumma kalla sayalamun, kisha hakika watafahamu. Wanasema wanazuoni wa nahwu au katika qaida ya taukid kwenye nahwu, isiwe kuna fasil baina ya lafzi mbili. Hapa tunasema kuna msisitizo, unamwambia mwanao nitakuadhibu, nitakuadhibu. Hii ni taukid mara mbili, lakini hapa imekuja thumma, nitakuadhibu kisha nitakuadhibu. Watu wa nahwu wanasema hii sio taukid, lakini Qur'an ndio fasaha, ndio mamba ya ufasaha, ndio chemchem asili ya lugha. Hii ni taukid. Lakini baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wanasema kalla sayalamun ya kwanza ni kwa makafiri, hakika mtafahamu. Thumma kalla sayalamun ya pili ni kwa waumini ambao waliumini, waliamini siku hiyo, siku ya mwisho utaona. Allah anataja kwenye Surat Qaf, anasema fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Allah kwenye Surat Al-A'raf anasema hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bilhaqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah anasema hawa wameshakufuru, wamekataa wahi uliokuja, hakuna hesabu, hakuna adhabu, hakuna siku utasimama mbele ya Mola wako, wamekataa. Lakini Allah anasema hakuna isipokuwa wanasubiri tawiluhu, kashfuhu, tafsiruhu, haqiqatuhu, wanasubiri kudhihiri hiyo siku. Siku ikidhihiri hiyo, wakaona kile ambacho wamekufuru wakakadhibisha, wanaiona mbele yao jahannam inanguruma, malaika wanashuka. Itakuja kwenye aya itataja hali ya siku ya Kiyama. Hapo watasema tulisahau, lakini hakuna tena wenye kuwanusuru. Kwenye Suratul Mu'minun wanasema aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun. Hawa makufar wanamwambia waumini, Muhammad tena kwa kejeli anawaahidi, mkifariki, idha mittum wa kuntum turaba, hii ikalika ikawa ni mfano wa mchanga, wa idhaman annakum mukhrajun, mtatoka kama mlivyo na mtasimama kwenye hesabu. Haihata haihata lima tuadun. Wanasema hii ni mbali mbali, haiwezi katokea, si kweli. Bali baadhi yao walifikia marhala, alikuwa Muislamu au muumini anamdai deni, akamwambia si umeamini kwamba kuna siku ya mwisho, umemwamini Muhammad, basi deni lako nitakulipa siku ya mwisho, kwa kejeli. Lakini siku hiyo adhabu na asnaf ya adhab watapewa tena, jahannam inanguruma, Allah amekasirika, jua limeshushwa kadri ya maili moja. Kuna wale ambao majasho ala qadri al-ma'si, ala qadri al-ma'siya, majasho yao itafika gotini, wengine kiunoni, wengine majasho itawafunika. Anayekula riba atakuja siku hiyo kana kwamba shetani amempanda kichwani, anatembea anaanguka, anatembea anaanguka. Hiyo ndio siku yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ameanza kipenzi kwa kipenzi, kaka yako atakukimbia, ndugu yako atakukimbia, baba yako atakukimbia, mama yako atakukimbia, wa sahibatihi wa banihi, mke wako, mtoto wako atakukimbia siku hiyo. Mitume wote wanafatwa, watu watasimama katika ardhi ya mahshar 50,000 sana, watasimama katika ardhi ya mahshar miaka 50,000, unasubiri tu hesabu. Na wale kila wakienda kwa ulul azmi watano, wataanza kwa Adam, ishfa lana, tuombee kwa Mwenyezi Mungu hesabu isimame. Adam anasema anahofia huenda ile maasi aliyoifanya Mwenyezi Mungu akamsamehe.
Kila mtu, kila mtume anasema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume alipewa dua yake duniani, akaomba akapewa, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nimeiweka hazina kwa ajili ya siku ya mwisho, na hii ndio shafaatul kubra au al-udhma. Ataenda mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, atasujudu, Mwenyezi Mungu atamshushia au atadhukuru maneno ambayo hajui yametokea wapi, lakini atamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia, ya Muhammad, nyanyua kichwa chako, omba utapewa, ishfa, waombee watu msamaha, tutawasamehe. Ataombea Mwenyezi Mungu aqimis saa, kisha hesabu itasimama. Na hapo hapo kwenye hesabu, الناس على ثلاثة أصناف، منهم من يؤتى كتابه بيمينه صلى الله جعلنا منهم، منهم من يؤتى كتابه بشماله، ومنهم وهذا هو الأخص في النكال والعذاب، ومنهم من يؤتى كتابه وراء ظهره، atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, waliyadhu billah, na wale watakaopewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Kisha Allah ametaja hali ya hawa waliokuwa duniani. Hii ni sampuli ya kwanza, part ya kwanza. Walikuwa wakiikadhibisha Qur'ani duniani, wahi duniani. Kisha Allah kama ilivyo Qur'ani yote anatoa miujiza, neema yake aliyowaruzuku duniani. Naam Sheikh.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Hasbuk. Hii part ya pili alipoanza kusoma Sheikh mpaka wa jannatin alfafa ni part ya pili, na hii part inazungumzia neema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, yani waliokadhibisha wakafanya na wakafanya. Kisha Allah anaanza kusema alam naj'al al-ardha mihada, je hatukujalia, alam naj'al al-ardha mihada, hatukujalia ardhi kuwa tandiko. Ardhi hii unazunguka, unakwenda, unaruka, unafanya maasi, lakini mustaqir kwako, kuna istiqrar tam. Hajajalia ardhi kuwa ni ngumu sana ukashindwa kutembea, wala hajajalia ardhi kuwa laini sana ukashindwa kutembea, lakini mihada, kana kwamba ni bed mumahada, mtandiko, imetandikwa hii ardhi mihada. Waljibala autada, anataja neema, na hapo hapo ni miujiza kwako katika ardhi. Na Allah ameanza na kitu ambacho wao wanakiona, kitu cha karibu wanachokiona ni ardhi, akataja ardhi, kisha akataja milima, waljibala autada, na jabali mfano wa misumari, misumari mikubwa ile watad, ni misumari mikubwa. Kiswahili fasaha inaitwa vizingiti. Yani ardhi ni kana kwamba hema, khaima, kuna msumari unagongea kwenye tarafu ya khaima, msumari inakuwa ni refu kubwa. Allah amefananisha hii misumari mirefu mikubwa ni sawa na jabali, na khaima ni sawa na ardhi. Kwa jabali asili yake imeshikilia ardhi. Kwenye sura An-Nazi'at wal jibala arsaha, Akhraja minha ma'aha wa mar'aha waljibala arsaha, kwamba imekuwa ni yenye kuithibitisha ardhi, haitikisiki wala kutingishika. Na wanasema hii msumari au jabali unavyoiona, angalia quwwatu tashbih, mfanano. Msumari asili yake ukigonga hii ardhi sawa, ukiingiza ukapiga kwenye khaima inakuwa ni ndefu, nusu inaingia nje, nusu ndani. Jabali nayo hivyo hivyo. Mount Meru unaiona au Kilimanjaro, urefu wake kwa juu, chini nayo iko hivyo hivyo. Angalia quwwa tashbih. Waljibala autada, naam, lamma ja'ala al-ardha mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja. Kisha Allah anasema, anairudia nafsi zao, tukawaumba pea, tukawaumba pea. Na Allah anasema kwenye sura Ar-Rum kama sijakosea, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Katika Adam amemtoa mke wako, mke wako ambaye ana sifa tatu kwako: sakan, mawadda, rahma. Sakan utulivu, na pia ni libas kwako, sitr. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Lakini huyu mke amemtoa katika mbavu za Adam alayhi salam. Na hapa azwaja, khalaqnakum azwaja, na wanasema naam, khalaqnakum azwaja, tukawaumba kwa njia ya pea ambayo ni tumaanina, sakan kwako, mawadda, mapenzi yaliyochupa mipaka, mapenzi ya level ya juu inaitwa mawadda. Ndio maana Allah kwenye sura Maryam anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, mapenzi ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Kisha rahma, huruma. Na hii wanasema mwanzoni mapenzi yanakuwa ni makubwa kwa mke wako, kisha unamwona kama ni bid'a kwako, unamwona ni kama nafasi yake kama ni dada yako. Sikusudii kwenye hil na hurma, hapana, lakini unamchukulia muda na unavyokwenda unamchukulia kana kwamba ni part katika nafsi yako au mwili wako. Imegeuka baada ya mapenzi imekuja rahma. Hii ndio rahma. Wakhalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata. Allahu akbar. Tukajalia usingizi wenu naumakum subata. Subata min as-sabt wa huwa al-inqita' an al-a'mal wash-shawaghil. Subata ni kukatika kwa kazi na shughuli. Allah amejalia usingizi kuwa starehe kwako. Mtu leo akikesha halali siku nzima, hali yake inakuwaje akija kesho salatu dhuhur? Anaweza akaswali salatu dhuhur raka mbili akajua ndio raka nne, kwa sababu akili haipo. Lakini kwa rehma yake hali kwake mashaka, lakini akienda akilala, akiamka anakuwa na nashati. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwetu. Mnaonaje leo hakuna nashati, hakuna usingizi, utakuwa katika hali gani? Sema alhamdulillah. Waja'alna nawmakum subata. Baada ya naum kataja layl, na hii inaashiria ishara kwamba usingizi wa starehe inakuwa ndani ya usiku. Waja'alna al-layla libasa, tukajalia usiku kana kwamba ni vazi. Sasa hivi ukipanda sehemu ya juu, angalia usiku kote kumetanda. Tena wafasiri wanasema kana kwamba ardhi imevalishwa jilbab nyeusi, unaona giza limetanda, lakini katika giza hii totoro nzito inatoka mwanga wa asubuhi, wa subhi idha tanafas, inatoka mwanga wa asubuhi. Na hii ndio aya inayofuata, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Maasha asili yake ni al-aish, maisha, yani tukajalia mchana kwenu kuwa ni sehemu ya mihangaiko kutafuta luqmat al-aish wal haya. Na hii mada maasha ni masdar min fi'l asha yaishu, ayasha yaishu. Naam. Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum. Amehama sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawahamisha juu sasa. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, tukaumba juu yenu mbingu saba tena yenye nguvu. Na Allah ameitoa wasfa akasema shidada, yenye nguvu. Anasema Allah pia, afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hawakutizama juu wakaangalia mbingu juu yao tulivyoijenga tukaipendezesha, na hauoni ufa au tundu kwenye mbingu hii. Mbingu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye sura Al-Dhariyat, wasamaa banaynaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu hizi tumeziumba kutokana na nguvu zetu, na hakika sisi ni wenye kuitanua. Kutokea makosa tafsiri isiyokuwa sahihi, watu taawalu wa tafsiri vibaya, wakajua biaidin hapa ala jam'a aidin au yad, jam'u yadin ni aidi bilya, lakini hapa ni ada yaidu aidan. Na Allah anasema kwenye sura Al-Maida, wa ayyadnahu bi ruhil qudus wa Dauda dhal aidi, mwenye nguvu. Wala si tafsiri yake tumeumba mbingu na mkono, ni tumeumba mbingu kutokana na nguvu zetu. Na hii ni makosa ya kisarf iliyokuwa wazi kusema biaidin ni mkono. Tayib, sab'an shidada, naam, waja'alna sirajan wahaja. Akataja neema iliyokuwa ndani ya mbingu, neema kubwa pia ambayo ni jua. Akasema waja'alna sirajan wahaja, tukajalia mwanga, sirajan jua, mwanga tena wahaji yenye kumulika kwa nguvu, si hivyo yenye harara, yenye ukali. Na hii ni kwa kamal hikmatihi subhanahu wa ta'ala, inaivisha matunda. Hii joto la jua hii inasaidia kwenye kukua kwa mimea. Naam, waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja, tukashusha kutokamana mu'sirati, mawingu, ma'an thajjaja, maji yenye kumwagika kwa mwingi. Tena Allah anasema mu'sirati, kafananisha mawingu ya mvua kana kwamba nguo iliyoroa, ukikamua inatoka nini? Maji. Hii mawingu haya au haya mawingu yana uzito wa matani na matani na matani, lakini hakuna hata siku moja imeanguka. Tukasikia kuna mtu amefariki amepigwa na cloud kichwani, hakuna. Hii ni kamali ni'matihi alaina subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia, Allah ameanza mbingu, kisha jua, kisha baada ya jua akazungumzia nini? Mawingu. Kuna ishara. Na hii kama aya inavyosema kwenye sura Al-Hajj, fa idha anzalna 'alayha almaa ihtazzat warabat. Maji ndiyo asili ya uhai. Maji ikigusa ardhi, ardhi hutikisika, vibrate, warabat, na inatoka mmea chakula ndani yao. Hii ardhi ambayo ni mumahad lak, ni tandiko kwako, lakini chakula kinatoka humo humo. Hii ni kamal ni'matihi alaina subhanahu wa ta'ala. Na pia hii min al-mu'sirati, mvua, ametaja kwenye sura Nuh na kwenye khutba tulitaja kwamba kushuka kwa mvua kabla yake kuna istighfar, inakuja mvua, kisha mvua, kisha baraka katika mali na watoto, kisha mabustani na mito. Hii ndiyo neema ya Mwenyezi Mungu kwetu. Anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata. Mvua inashuka, inatoka nini? Inatoka hab. Hab ni nafaka, hubub ni grains, rice, bur, shair, zote hii nini? Chakula cha wanadamu. Nukhrija bihi habban wa nabata, majani, plants, chakula cha wanyama wenu. Na Allah Sura Naziat anasema mataan lakum wa lian'amikum. Na subhanallah, Allah anapotaja zile marhala za dunia au marhala ya binadamu, anakuwa nutfa, kisha baada ya nutfa anakuwa ni kipande cha damu, kisha anakuwa kipande cha nyama, Kisha janin, kisha anapuliziwa roho mpaka anatoka. Kisha hataji kwamba ataishi duniani, anasema thumma amatahu fa aqbarahu, kisha atamfisha na atamuingiza kaburini. Hii inaonyesha kwamba maisha ya duniani ni mafupi. Maisha duniani hayana thamani mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni aina tatu: haya dunyawiya wa haya albarzakhiyya wa alhaya alukhrawiyya. Maisha ya duniani ambayo ni mafupi, kisha maisha ya barzakh ambayo ni marefu, na ni maisha Mwenyezi Mungu anajua yalivyo hikma yake, lakini ipo. Kisha maisha ya akhera ambayo ni marefu mno, na watu wengi wanakosea, au sasa hivi imedhihiri wale ambao hawaamini isipokuwa kwa hawas tano, haamini isipokuwa kwa kuona, kusikia au kunusa. Hawa wamekataa adhabu al-qabr, wanasema hakuna adhabu al-qabr. Subhanallah, wanapingana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye sura Ghafir, hal al Fir'aun, anasema an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Moto yu'raduna 'alayha, wanasogezewa moto wa jahannam. Na kama ala aqwal al-ulama, jahannam iko chini yetu, iko ardhini chini. Na moja ya dalili walioitumia ni hii aya, wao wako makaburini, lakini annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan, mchana, wa ashiya, na usiku, wa yawma taqumu as-saa, na pindi kiyama itasimama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa hiyo adhabu kabla ya kiyama haijasimama kuna adhabu. Adhabu gani? Adhabu ya kaburi. Na wao wanatumia, wanasema surati Yasin, ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wanasema nani ametuamsha katika usingizi wetu? Hii ndio dalili unatumia. Tunasema hii man ba'athana min marqadina, kuna parapanda mbili inapulizwa, parapanda ya faza na parapanda ya watu kutoka makaburi yao. Pindi ambapo parapanda ya faza itapulizwa, watu wote watakufa. Tabaki kama hadithi iliyokuja, Mtume amesema 40, hajataja 40 sana au 40 juma au 40 ayyam, akasema 40, miaka 40 hakuna yoyote aliyekuwa hai isipokuwa Mungu wa uhai Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama amesema Imam Nawawi na Tabari na wengine wote, jamu min al-aimma, wanasema ni miaka 40, hakuna kiumbe chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ikipulizwa ya pili ndio utasema man ba'athana marqadina, walikuwa wakichezea mkongoto kaburini, lakini ilipopulizwa parapanda adhabu ni lisimama. Kisha wakati al-mahshar au parapanda ya hashr, watainuka wote na watakwenda kwenye ardhu al-mahshar. Na dalili ya adhabu ya kaburi ni nyingi sana, miongoni mwake hadithi ya Ibn Abbas kwenye Sahihain al-Bukhari wa Muslim. Mtume alipita kwenye kaburi mbili, akachukua china ya jani akalichana, akachukua moja akaweka kwenye kaburi, nyingine akaweka kwenye kaburi, akasema kwamba hawa innahuma la yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabir, hakika hawa wanaadhibiwa na hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Inakuwaje? Inakuwaje hawaadhibiwi kwa jambo kubwa alafu wanaadhibiwa? Kanuni kwenye akida yetu, chochote ambacho kina adhabu ujue hiyo ni dhambi kubwa. Hii ni kabair. Chochote ambacho kina adhabu ni katika kabair. Kusema uongo ni kabair sababu ina adhabu. Kusengenya ni kabair sababu ina adhabu. Zote hizi kwa sababu zina adhabu, zina, sarika, zote. Lakini hapa Mtume akasema sio kubwa kwa macho ya wanadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Na hao wana hali mbili. Mmoja wao alikuwa akitembeza namima, anasengenya watu. Umesikia fulani amesemaje juu yako? Fulani amesema hivi bwana, mimi nakutakia kheri bwana, nakutahadharisha.
Anakuja kwa njia ya khairi, lakini ndani ya moyo wake ni shari. Yamshi binamima, anaeneza namima, anafitinisha baina ya watu, baina ya Waislamu. Wa pili, kana la yastatiru min albawl, kama hadithi ya Ibn Abbas anasema alikuwa hajikingi na mkojo. Na kujikinga kwa mkojo ni katika njia mbili: ujikinge wewe ukidhi haja yako bila kujinajisi wewe, na ukidhi haja yako bila kumnajisi mwingine. Na hapa kuna ufahamu umeenea baina ya watu kwamba kukojoa au kukidhi haja kwa kusimama haifai. Imekuja hadithi ya Hudhaifa bin Yaman, Mtume alikuwa katika moja, alikuwa safarini, naam, akasimama kwenye hait ambayo chini yake ni zubala, akamwomba Hudhaifa. Mtume akaona kidhi haja yake amesimama, anamwomba Hudhaifa maji kwa mkono wa kulia. Hudhaifa akaja akamletea kwa mkono wa kulia, Mtume akaichukua akajitaharisha. Na Hudhaifa anasema nimemwona Mtume akikidhi akiwa amesimama. Na Aisha anasema Mtume alikuwa hakidhi haja yake isipokuwa amechuchumaa. Hii inasemekana hali yake nyingi alikuwa kwa kuchuchumaa, lakini Malikia wametoa istinbat na hikma, wakasema al-illa hapa ujikinge na najis, ujistiri na najis. Kama wewe ni Chinese utaweka mikono juu, mkono chini, miguu juu, lakini haikugusi, sawa. Kwa hiyo unaangalia na hali ilivyo, mkojo au najis isikuguse, wala usiweke katika mazingira ya kumgusa mtu mwingine. Naam, hii yote adhabu ya kaburi. Tumeingia kwenye najasa, najasa, adhabu ya kaburi, kaburi, Allahu musta'an. Na hii ndio halawa ya Qur'an, maudhu nafunga maudhu na maudhu nafunga maudhu. Naam Sheikh, tumeishia kwenye waanzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa, na mabustani tena alfafa. Alfafa ay ashjaruha wa ghusunuha multaf ba'daha ala ba'd, majani yake ni mengi, mabustani ambayo majani yake ni mengi yamepandana. Fawakiha, na hapa inatajwa ya kwanza hataja chakula, ya pili wanabata chakula cha wanyama. Hapa wa jannatin alfafa anataja matunda. Linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Sampuli ya pili part ya pili imekusha. Part ya kwanza imetaja hali ya makafiri walivyokuwa wanaikadhibisha Qur'an, kisha akataja neema yake kwetu, mafungamano yapo hayapo. Alafu ya tatu anakuja kutaja hali ya siku ya Kiyama, inna yawm al-fasli kana miqata, hakika siku ya mwisho yawm al-fasl, Mwenyezi Mungu anahukumu baina ya waja, yawma yufsal baina al-haqqi wal-batil wa ala kamali adlihi subhanahu wa ta'ala yaqdi bi'adlihi hatta ala al-bahaim. Mwenyezi Mungu atawahukumu hata wanyama katika uadilifu wake uliotimia. Imekuja kama kwenye hadithi kwamba yule al-qarna min al-jamma, mnyama aliyekuwa na pembe alimpiga kwa pembe yule ambaye hakuwa na pembe, horn. Sawa, atamshtaki Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa sina horn, huyu kanipiga mnyama. Shekh, Mwenyezi Mungu atachukua honi ya huyu ataweka hapa, anasema nawe piga. Wakishapiga anasema wote kuweni mchanga, wote wanakuwa turaba. Sasa hapa katika hiyo, kwa nini Allah ametaja hii kisha akataja neema, akataja na chakula? Kuna alaka kubwa sana, lakini alaka kwa yule mwenye kutaamal na akatafakar kwenye aya ya Mwenyezi Mungu. Na hii imetajwa kwenye surat Qaf. Naam, imetajwa kwenye surat Qaf. Anasema afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha, ndio ile fawqahum sab'an shidada afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Wal arda madadnaha walqayna fiha rawasi, zinafanana, lam naj'al al-arda mihada.
Walqina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib wa nazzalna minas samai ma'an mubaraka, ndio ile min al-mu'sirati. Wa nazzalna minas samai ma'an mubaraka faanbatna bihi jannatin wa habba al-hasid, ile ile chakula na huku imetajwa. Wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil'ibadi wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al-khuruj. Hii ndiyo illa na hikma. Kadhalika khuruj. Allah anasema kama mlivyokadhibisha, hakuna siku ya ufufuo, hamtosimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mshakuwa mchanga, inakuwaje narudi kama mlivyokuwa? Yote hii Allah anakuwekea ishara kwamba kama tulivyotoa chakula kwenye ardhi ambayo haina uhai, tukatoa chakula, tukashusha mvua, hivyo hivyo tutawatoa katika makaburi yenu. Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu hajaja kwa bahati mbaya, yote ina balagha na ufasaha na makusudio kwa nini imekaa pale. Kadhalika tukhrajun, hivyo hivyo mtatoka katika makaburi yenu. Inna yawma al-fasli kana miqata yawma yunfakhu fi as-suri fatatuna afwaja. Naam Sheikh, inna yawma al-fasl.
وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Naam, hii part ya mwisho nataja siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Na katika siku ya mwisho kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani inataja vitu viwili na sampuli yake kinyume chake. Ametaja hapa, ameanza na watu waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu, hali yao, chakula chao motoni, waliyadhu billah. Na baadaye mwishoni atamalizia kutaja watu wa peponi. Akasema inna yawmal fasli kana miqata. Yawmal fasl, siku ya mwisho, siku ya hukumu baina ya watu, kana miqata ay waqtan muhaddadan ma'lum. Siku ya mwisho ina muda wake, na wanazuoni wanasema chochote ambacho kimekewa mwanzo na mwisho, hichi kinaisha haraka. Ile count down inaanza. Lakini nani anaye count down? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah anasema wa'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ni katika ilmu al-ghaib ambayo Mwenyezi Mungu peke yake mwenye ujuzi nao. Na pia wayasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Kwenye hadithi ya Jibril alayhi salam akasema akhbirni 'anis sa'a qala mal mas'ulu 'anha bi'alama min as-sa'il. Hapa siku ya mwisho hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Jibril alimuuliza Mtume kwa njia ya kuwafundisha masahaba. Mtume Muhammad akamwambia Jibril kwa kumjibu, yule anayeuliza hana, yani kwa kifupi, hana ujuzi kuliko anayeulizwa. Siku zote anayeuliza anakuwa hajui, anataka jawabu kwa anayejua, sio? Lakini Mtume akamwambia unayemuuliza naye hajui kuliko wewe. Ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake hakuna anayejua saa ni lini. Lakini na yawmul fasl kana miqata, kwa Mola wako, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Yunfakhu fi suri, itapulizwa parapanda. Na parapanda baadhi ya wanazuoni wanasema ni tatu, lakini rajih wallahu a'lam ni parapanda mbili. Ya kwanza ni ya sa'q, ya pili ni ya faza.
Au ya kwanza ni ya saq, naam, na ya pili ya al-ba'th. Saq ikipulizwa kama tulivyosema, ya kwanza watu wote hufa hapo kwa papo. Ya pili ikipulizwa wote wanatoka katika makaburi yao. Na hapa kinachokusudiwa yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku ambayo itapulizwa katika parapanda mtakuja kwa makundi na makundi, na kusudiwa parapanda ya pili. Sawa? Na parapanda ya kwanza imetajwa kwenye sura An-Nazi'at, ya kwanza na ya pili. Almuhim, naam, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-samaa'u fakanat abwab. Allah anaanza kutaja ahwal ya yawm al-qiyama. Qiyama sasa imesimama. Qiyama imesimama. Na Allah anasema kwenye surat Al-Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamam wa nuzzila al-malaikatu tanzila al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. Siku hiyo mbingu itapasuka. Wa futihat as-samaa'u fakanat abwaba, mbingu hii unavyoiona hii siku hiyo Allahu a'lam itakuwaje, lakini itakuwa ni milango. Na hadithi imekuja watashuka malaika tena saffan saffa, wataanza kushuka malaika wa mbingu ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu, kisha ya nne, kisha ya tano. Na wale malaika wa mbingu ya kwanza ni wachache ukiwalinganisha na mbingu za juu. Lakini mbingu ya kwanza malaika wakishuka, wale viumbe vyote ambao wamefufuliwa siku hiyo wote wamefunikwa kwa wingi wa malaika, hakuna anayejua idadi yao ni ngapi. Siku hiyo hawa malaika kama mwisho wa sura hakuna anayezungumza. Wanasema Mwenyezi Mungu amekasirika na hajawahi kukasirika kama alipokasirika leo. Siku hiyo Mwenyezi Mungu aliwaahidi wale ambao waliongea kwa kejeli na kibri, ndio ile wanasema inna Allaha yumhil wala yuhmil, anakupa muda ili uzidi kufanya maasi, uzidi kujiingiza kwenye shimo, kisha mwishoni fayakhudhahum akhdha azizin muqtadir. Hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi siku hiyo. Kama tulivyotaja, jua litashuka kadri ya maili, kila mmoja anasema nafsi nafsi, mpaka anbiya mitume wanasema nafsi nafsi. Watu saba watapata dhilli ya Mwenyezi Mungu, dhilli ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu saba, miongoni mwao yule ambaye jicho lake limetoa machozi kwa hofu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena amejitenga peke yake, hakuna asalibi ya ria, yeye na Mola wake. Mwingine kijana ambaye amekuwa makazi yake, malezi yake kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ya tatu, kama hadithi kwa mashuhuri kwa wengi wenu, sampuli ya tatu, yule ambaye wa qalbuhu mutaalliqun bil masajid, moyo wake kana kwamba umefungwa na msikiti. Sampuli mwingine, yule ambaye ameitwa na mwanamke dhatu husnin wa jamal wa mansibin, akasema inni akhafu Allah. Hawa wote kwa tadhili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Inna yawma al-fasl kana miqata yawma yunfakhu fi as-suri fatatuna afwaja wa futihat as-samaa'u fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Jabali suyirat, itasogezwa, itatolewa katika mahala pake. Fakanat saraba. Saraba asili yake ni ile mirage, unasema kwa kizungu. Ukitembea katika jua kali barabarani unaona kana kwamba kuna maji. Naam, kwa Kiswahili inaitwa mangati, Kiswahili sanifu mangati. Jabali siku hiyo utaiona kama hiyo, ukubwa wake jabali unavyoiona. Ni sura Taha, wa yasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Wanakuuliza juu ya jabali siku ya mwisho, Mola wako anazing'oa jabali. Jabali hii na ukubwa wake inang'olewa, unaiona inatapakaa na kuruka kwenye anga. Na kwenye Suratul Qari'a pia imetajwa kal'ihn al-manfush, utaona jabali mfano wa ihn. Ihn ni cotton, Iliyopulizwa ikasambaratika, kama koto linavyoruka, jabali itaruka siku hiyo. Hii ni hali yake ya kwanza jabali, kisha itapondwa jabali, itakuwa ni mchanga na vumbi tu. Kisha Allah anasema la tara fiha iwajan wala amta, siku hiyo ardhi hautaona ardhi iliyopanda iliyokuwa na mbiniko wala haina mbidiniko, ardhi imestawi imenyoka. Ndio ile fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Sahira ni ardhi ya hesabu. Baadhi wanazuoni wanasema ardhi ambayo Allah hajawahi kuasiwa wala damu kumwagika, ndiyo itakuwa ardhi ya hesabu na mahshar. Wasuyirat aljibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam yatarassad, ni yenye kuwavizia hawa walomkadhibisha na kumkufuru Mwenyezi Mungu, hawa ambao wameifuata maladhat na shahwa zao za kidunia, wakasahau kuna Mwenyezi Mungu anawaona, Mwenyezi Mungu anawaharamishia wao wanafanya, anawahalalishia wao wanaharamisha, yote yanaingia. Inna jahannama kanat mirsada, na jahannam itakolezwa siku hiyo. Na jahannam iko chini yetu, sisi tuko juu ya jahannam, jahannam iko chini yetu. Ala asah aqwali ulama, jahannam iko chini. Tena aina ya adhabu jahannam ni aina mbili, aina ya kuunguzwa na moto waliyadhu billah, na pia kupigwa na baridi kali ambayo inaitwa zamharir. Naam, huenda ikawa ni mara ya kwanza kusikia, lakini jahannam ina alwani ya adhabu, adhabu tofauti, lakini si peke yake kuunguzwa moto, bali na baridi kali. Dalili hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishtakat an-naru ila rabbiha faqalat, au kama jaa taakalat ba'dhihi al-ba'd fa'adhan li binafsayn au binafasayn. Jahannam imshtakia Mwenyezi Mungu, joto lishakuwa kali, Jahannam ni kali mno. Kama Mwenyezi Mungu, imekula baadhi yangu mimi mwenyewe nimejila kwa ukali wa moto, niruhusu nipumue kwa mwaka mara mbili, kwa mwaka mara mbili. Mtume anasema ikawa Jahannam inapumua kipindi cha saif, kipindi cha joto inapumua, yani kama unafungua hotpot inatoka ile mvuke. Anasema ikawa inapumua, na ndio maana Mtume akasema idha ishtadda alhar faabridu, joto ikiwa kali baridisheni. Manake dhuhur inatangulizwa mpaka karibu na wakati ya asr, na hii ndio maana faabridu. Mtume akasema fa inna shiddata alhar min fayhi jahannam, ukali, joto kali Mombasa inafika mpaka 40. Hii ni kupumua kwa jahannam. Atakuja mtu nakwambia, mnaamini vipi? Naam, tumeamini. Imani ni hapa, si hapa. Na ikamwomba Mwenyezi Mungu ili nipumue tena, kipindi cha baridi, kipindi cha shita, kipindi cha winter, ikawa inapumua kwa kutoa baridi kali. Jahannam ndio ile zamharir. Na hata kwenye tafsiri ya aya laysa lahum ta'amun illa hamiman wa ghassaqa. Hamim ni kinywaji cha moto mno, na ghassaka, baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wamesema ghassaqa ni kinywaji cha baridi mno. Kwenye surat Muhammad Allah anasema wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, wamepatwa na kiu, kiu kali, wanataka kinywaji wapate baridi, lakini subhanallah, watawekewa maji mbele yao, wataikimbilia ile maji ili kukatisha kiu, lakini maji yale ni hamima, ni na ukali mno, ni kali mno, wakinywa hapo hapo utumbo unakatika, intestines zinakatika. Na hii inaonyesha kwamba tutaingia peponi, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi, na watakaoingia motoni tutaingia hivi kama mnavyoniona hapa. Hii ni imagination, mimi nimekaa mbele yenu, Si imagination. Hii ngozi yako hii hivyo hivyo siku ya mwisho itakuwa hivyo hivyo. Ndio maana Allah anasema badalnahum juludan ghayraha, kila ngozi kiisha inarudishwa ngozi nyingine, liyadhuqu aladhab. Utumbo, roho haina utumbo, lakini mwili una utumbo, ni intestines. Ndio maana wataingia na ni haki kama walivyokuwa duniani. Na Ibn al-Qayyim anasema imekuwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwili wao ambao wao wametumia katika maasi, wakaadhibiwa, na wale waliosubiri wakavumilia katika taa ya Mwenyezi Mungu, huo huo mwili ndio ambao utapata neema siku ya mwisho. Na watu wa motoni wataomba maombi manne siku hiyo. Ombi la kwanza watamwombea Mwenyezi Mungu awasamee na adhabu. Allah ataambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, qala ikhsa'u fiha wala tukallimun, kaeni kimya wala msinisemeshe. Washakata tamaa na Mwenyezi Mungu. Watamfuata Malik, mlinzi wa motoni. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Malik, hatutaki tunusuriwe na hii adhabu, mwambie Mwenyezi Mungu tuombee tufe ili adhabu iishe. Malik anaambia innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, ziliwajia haki ya Mola wenu, lakini wengi ni wenye kukarihishwa na haki ya Allah. Watatu watawafata malaika wa motoni. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. At least siku moja tupumzike. Wale wataambia aw lam takun ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala qalu fad'u wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal. Mitume si waliwajia kwenu, si mkasema hizi ni story za Abu Nuwasi, mtume anaamrisha wewe una khalifu. Hapo ombeni, mtachoka, hakuna wa kuwasaidia. Mwishoni, swali la mwisho watawaomba watu wa peponi. Waqala wanada ashabu an-nari ashab al-janna an afidhu alayna min al-ma' au mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harramahum 'ala al-kafirin. Hawataki kusamehewa, washakata tamaa, wanaomba at least wapate maji au chakula. Watu wa peponi watawaambia inna Allah harramahum 'ala al-kafirin, Allah ameharamishia wale ambao ni watu wa motoni. Muda wa dhana.
Kumaliza adhan.
Tayeb. Naam. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba, hawa waliochupa mipaka ndio makazi yao motoni. Labithina fiha ahqaba, watakaa humu milele. Na wanaoingia motoni wako katika aina mbili: Waislamu ambao maasi yao ni nyingi kuliko thawabu zao, watakaa kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataadhibiwa kwa kadari ya hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha watatolewa kabla ya kuingizwa peponi na hali yao miili yao imelika. Mwenyezi Mungu atawaingiza katika mto unaoitwa Nahrul Haya, miili yao itarudi kama ilivyokuwa, kisha wataingia katika naimu ya peponi. Na wale ambao hawakuleta kalimatu tauhid la qawlan wala amala, hawa milele motoni, waliyadhu billah. Labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja ubaridi, sio ubaridi wa zamhariri, ile baridi kali, bali ubaridi yenye amani ndani yake. Wala sharaba, wala kinywaji cha kukausha kiu, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto kama tulivyoeleza, ambayo inakata maini yao. Wa ghassaqa ni usaa wa watu wa motoni. Moto inawaunguza watu wa motoni, inatoka majasho, usaa ile yote inakusanywa inakuwa ni maji kwao. Na tafsiri ya wanazuoni wengine wanasema ni maji ya baridi, ni ile ya moto imekata maini, ya baridi inaua maini, liver. Illa hamima wa ghassaqa jazaan wifaqa. Wengi imeshangaa mbona adhabu kali? Allah anakuambia jazaan wifaqa, hii malipo sawa kwa sawa. Allah amewaumba, amewapa masikio, amewapa riziki, amewapa nguvu, amewapa kila kitu, lakini Badala ya kurudisha kwa mkarimu ihsani na taa, wakarudisha maasi. Ndio Allah anasema jazaan wifaqa. Naam, jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba, walikuwa hawaamini kwamba kuna hesabu, ima kwa matendo au i'tiqad. I'tiqad wanasema hakuna hesabu, we live once. Hakuna live once, unakufa mara moja na ukishafufuliwa unaishi milele, ima adhabu ima naim. Allah ja'alna min ahli naim. Jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba, duniani walikuwa wakikadhibisha. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu Allah anasema tumehifadhi katika lawhul mahfuz. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila dogo na kubwa imeandikwa. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yoyote. Tena siku ya mwisho anasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu gani hichi haijaacha ndogo wala kubwa imeandika? Mpaka baadhi ya wafasiri wanasema ile mgonjwa akiwa anasema yatawajja, inaandikwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wawili, mmoja kulia mwingine kushoto. Na raqib atid ni wasfa, wala sio jina ya malaika. Raqib ay mutaraqib, mwenye kutizama. Atid hapitwi na kitu, na wote hawa wana sifa hiyo. Illa ladayhi raqibun atid. Naam. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Ibn Umar anasema hakuna aya kali imeshuka kwa watu wa motoni kama aya hii. Onjeni, kuleni, hakuna msamaha, bali tutawaongezea adhabu juu ya adhabu. Kisha Allah anataja sampuli ya mwisho, watu wema, anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefaulu. Kuepukana na jahannam tu ni ufaulu unatosha. Hadaiqa wa anaba, wana mabustani pamoja na mazabibu, wa kawaiba atraba, na hurul ain, mabinti vifua vyao vimesimama. Tena atraba, atraba manake wote wako katika age sawa. Na hii Mwenyezi Mungu akishawaingiza watu wa peponi peponi, atawauliza mna chochote mnakihitaji? Kama hadithi ilivyokuja, watasema si ndio wewe ambaye umetia nuru nyuso zetu, si ndio wewe ambaye umetuepusha na jahannam, si ndio wewe ambaye umetukirimu ukafanya kadha na kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kuna malipo zaidi ya haya yote. Kisha watamuona Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zimejaa nuru. Nadhira, sad dad wa dad, nadhira, zimejaa nuru. Ila rabbiha nadhira, ta dha ya pili ni dha, kwa Mola wao, wakimtizama Mola wao. Na aya ya tafsiri Mtume akasema alladhina ahsanu alhusna wa ziyada, akasema ziada ni ru'yat Allah yawm alqiyama. Innal muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa, na glasi zilizojaa vinywaji, tena vinywaji pombe safi. Tena kwenye sura Mutaffifin Allah anasema wamizajuhu min tasnim aynan yashrabu biha almuqarrabun, watakuwa na flavor mixture ya mto wa Tasnim, chemchem ambayo iko juu, wanakunywa muqarrabin, nasallallahu ja'alna minhum. Wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba, hawatusikia upuuzi wala hawatusikia uongo. Amewapa neema ya macho, neema ya chakula, neema ya utupu, ndoa, na pia neema ya masikio, hawasikii isipokuwa ni illa qilan salaman salama, amani amani. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba, ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tena ataa wasi' isiyokuwa na kifani, hasb a'malihim, kwa sababu mujibu amali yao walikuwa wakivumilia duniani kwa ibada na taa.
Mwenyezi Mungu atawapa naim ad-daim isiyoisha. Naam. Rabbi samawati wal ardi, Rabbi samawati wal ardi ma bainahuma ar-rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Allah anataja sasa hali ya mwisho, Mola wa mbingu na ardhi na aliyomo baina yake, la yamlikuna minhu khitaba, hakuna mtu atazungumza siku hiyo. Malaika watashuka tena kwa safu na mkupuo, mbingu ya kwanza itashuka, kisha mbingu ya pili mpaka ya saba, na Jibril. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Watashuka wote malaika wamesimama kwa mstari na safu, na wao wapo katika ala wajh al-khudu' wal-inqiyad li rabbihim subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna, hakuna atakayezungumza isipokuwa katika hali mbili: atachukua idhni kwa Mwenyezi Mungu, na akichukua idhni hatazungumza isipokuwa kusema haki. Waqala sawaba, na atasema haki. Dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbih maaba. Allah anamaliza sura kwa kukupa indhar, kuwa makini, hiyo siku ni siku ya haki itakuja. Dhalika al-yawmul haqq, mapema. Faman shaa ittakhadha ila rabbih maaba, atakayefuata kwa Mola wake marejeo akafanya amal saliha, mapema aanze kutafuta nafasi yake. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Siku mja ataona kile ambacho nafsi yake imechuma duniani, kisha kafiri atasema laiti ningekuwa mchanga, laiti jambo lingeishia kwenye hesabu likaisha kama ilivyokuwa kwa wanyama wale. Lakini mwisho wake baada yake ni adhabu ya adhabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tukinge. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.